Amu yoto kole ngotiit chito kenyisiek cha kakoit boiyot neu no ilechi Mungu kongoi. Mau notok ii? Ameche amwa ale mami kiy nekorom. Angen ale kakakeitu rani yu ako keyai ra korok koi ne boiyondoni. Okase Nandi eh? Ko kaingian kamili kerkei ak ng'alekab tutam eh? Omi soso anan omi kombokombo? Omi straight line ak mandasi? Bas, ko kanyou number 1. Nyokimit biikchok ak boisiekchok. Kangemwa kele mi boisiet yu nekemeche ketoret nyikikat boiyot. Ko kalechi ane biikab yu ak Chepalungu kongoi. Mie kelen kongoi kotokosobe chito. Boisiek cheuchu kotinye ng'ulek chekororon chesire mwanik chu kiole. Ngong'utyin ko baraka. Kong'ololun ko yoto ole kebendi. So amu kait yu Bwana Mandasi, amu angen ale boiyot kotokomi yo komwochin biik alak ng'alek. Komokere ane makosa koketou ilecho aalchi kibatinik eng yu sikoba barak ng'alekchik. Angen ale chang kandoik ko amu Nandi kemwoe kelen matiren ko bokol ako tugul kwoe kosulda. Ngoit matiriot neu ane ak kwai kosulda komolen kongoi. Kobwa biik choronok cheu chu. Mi nebunu Mombasa ak kikisikyin Kipsigis. Mama mrembo kutoka Mombasa kula anaitwa Samsung. Omeche okas kong'ololwa kidogo Kiswahili. Azungumze Kiswahili msikie. Ko meche isurobokchini singonyonei. Ako ajabu agenge, mama huyu ako na rangi ya Kipsigis. Wacha aseme msikie vile anaongea saa hii. Orobokchi kotaka kibak.
Asante. Chamgei tugul. Mami ngala. Mko sawa? Mimi najua kidogo tu, gogo yangu ni Kipsigis. Yule amezaa baba yangu. Kwa hiyo ni damu ya Kipsigis kabisa. Lakini babu yangu ndo alikuwa wa huko Coast. Alikuwa ni Mijikenda, lakini aliona mrembo mzuri hapa kwa Kipsigis anaitwa Halima Chebet. Sasa ndio huyo nilipewa jina yake pia. Mimi napenda kufurahi na niseme pongezi mzee wetu kwa miaka ambayo Mwenyezi Mungu amezidi kukupa, na niwapongeze wa Kipsigis kwa kuweza kufikiria wazee wetu. Wajua sehemu zingine hakuna, lakini mzee, hii ni baraka sana na nina imani atazidi kuwabariki hii familia ya Kipsigis. Hii ni nzuri sana na ni kubwa sana. Sasa mimi nataka niseme tu ujumbe wangu moja. Mna mtoto wenu, si ndio? Si yuko hapo juu? Wengine si walikuwa pale juu? Si nyote mlikuwa mnawapa kura na maendeleo wanapeleka huko, si ndio? Sasa mtoto wenu ameingia, kuna shida? Akifanya maendeleo kuna shida? Msiache mtoto wenu anachapwa na mmenyamaza. Hiyo ndio mimi nitasema, kwa sababu pia damu yangu ya Kipsigis, siwezi kuacha ndugu yangu anapigwa na mimi nimenyamaza. Ndio maana nazunguka Kenya nzima nikisema Ruto two term. Tumeelewana? Ruto? Ruto? Si ndio hiyo? Huwa tunasema genge alafu aye Ruto? Ruto? Hata ikifika somo shida iko wapi? Kuna shida? Si hao wamekaa miaka ngapi, si ngapi sijui. Nyingi sana, si ndio? Sasa mimi nataka niseme maendeleo ambayo mtoto wenu ameleta Kenya ndio inafanya anapigwa vita. Na mumweke kwa maombi, kwa sababu yule shetani amesimama pale, anaonekana shetani kisha amepandwa na shetani mwingine. Anataka tu kuvuruga hii Kenya. But we are saying you will let William Samoei Ruto complete his two term and serve Kenyans. Na hatuwezi kukubali kabisa. Na pia akitoka, hata mimi mahali nimezaliwa, sina ndugu zangu. Si mmesikia Hassan Ali Joho? Huyo si ni ndugu yetu? Yeye pia akikuja si mtampa support? Ama huyu hapa akisimama. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Karibuni. Haya, wageni wetu wanaingia. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, hey, Kipsigis wanapendana sana. Wanapendana sana na huo ndio upendo. Karibuni sana wageni. Mimi namalizia nikisema tushikaneni mkono, tuhakikishe asubuhi na Yuko hospitali, enda beba yeweke kidole, apigie William Samoei Ruto kura, arudi tuta aweze kumaliza kazi yake. Asanteni sana, na mimi nimebebea mzee zawadi ya shilingi 50,000 aweze kunipa blessings. Asanteni sana.
Aworabokchini toechu amu chuto cheibu ng'alek. Huyu mama anatosha atoshi? Akienda Mombasa salamiane. Kokas ole ingen kutit nebo en gaa. Ara ngorobokchi beit nemi ng'weny orobokchi kokas komie. Biikab Chepalungu chamgei. Ameche otach toek amu kakiipchi baraka boiyot.